Yes, bwana, niko na Captain TUNDAMAN siku ya leo akiwa ameomba radhi kwa wanasimba, kwa wanachama, kwa watu wote wa Tanzania wote ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine kwa kitendo chao cha ubunifu ambacho kimezua taharuki ama kimepokelewa tofauti na vile ambavyo wao walikuwa wakifikiria. Inakuwaje kwanza mzee wangu?
Sasa vipi?
Vizuri.
Mimi niko poa.
Kuomba radhi ni uungwana, watu wanasema hivyo, na nyinyi pengine hamkuwa na intention ya kufanya kitu ambacho kitapokelewa tofauti, lakini mkaona ni vyema pia mkaomba radhi. Kwa nini mmeamua siku ya leo na mmefikia nini pengine labda na club, kwa sababu watu walikuwa wakiomba pia club iweze kuomba radhi na imefanya hivyo pia?
Yeah, kitu kikubwa ni kwamba ujue tumefanya sanaa ambayo kwenye maudhui ya kwenye sanaa ile tumetumia majeneza na kutumia misalaba na maneno pia ya Kikristo. Kwa hiyo tulitumia kwa sababu sanaa ni uongo unaofanana na ukweli. Sasa sanaa. Kwa hiyo sisi tukaona kabisa ili sanaa yetu iende sawa, tufanye kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa kuna vitu vingine tulikuwa tunaviongeza pale kutokana tu na yaani muonekano wetu katika ile jambo lionekane, lisionekane kwamba tumeact sana, tunaonekana kama lina ukweli kidogo. Kwa hiyo na ukweli ule au ile umbo letu au ile theme yetu sisi tuliambatanisha na utani wa watani wetu pia. Kwa hiyo nafikiri hapo kwenye utani na ule userious wa act yetu ndio tatizo lilipotokea. Kwa hiyo viongozi wa dini wamelalamika kama tumekosea, na sisi kwa tumefanya hatujajua kama tunakosea. Kwa hiyo tumeona hatuna budi kuomba radhi ili maisha mengine tuyaendelee.
Hili jambo limekuwa serious kidogo kwa sababu tunafahamu hata nyuma hapa kwenye upande wa video Diamond aliguswa pia kwamba alitumia maudhui ambayo yanafanana na dhehebu la Kikristo. Watu wakaona mbona kama dini inachezewa hivi. Pengine labda Tunda, wakati tunafikiria kuja na kitu hiki, hatukuwaza kweli kabisa kwamba kuna watu upande wa pili ambao wanaweza wakapokea tofauti.
Mimi sijawaza. Mimi kiukweli sijawaza. Kwa hiyo hata tu njoo unaitwa huko, mimi sijawaza. Kwa hiyo nilikifanya kama sanaa ambayo inaniruhusu kufanya hicho kitu, lakini sikufikiria kwamba maneno tu kutumika au ule msalaba utaathiri viongozi wa dini. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tumekiri tumekosa kwa kutumia vile vitu. Next time hatutarudia tena kulifanya hili swala.
Tulipata nafasi ya kufanya interview na wewe wakati tumemaliza pale Simba Day ile siku, na miongoni mwa jambo ambalo liliongea ni kwamba ni kama uongozi ulikuwa haukupi thamani hiyo. Yani wewe ulikuwa mtu wa mwisho mwisho kupewa taarifa za Simba Day na Abdu Kiba, lakini mkajiandaa kwa sababu mna mapenzi na Simba na vitu kama hivyo, na pia ukaomba itakuwa vyema pia kama watakuomba radhi, na tumeona ni jambo ambalo lilienda viral zaidi, mashabiki wakasema ni kweli captain amekosewa na vitu kama hivyo. Nini kilifuata baada pale? Ulitafutwa na uongozi?
Hamna, yani unajua ile swala ndio limeendana na ile vitu. Kwanza wewe umesema ulikuwepo siku ile kabla sasa sija perform. Kwa hiyo wewe unajua kama jeneza na msalaba ni kosa moja tuambie. Uko hujui naye? Uko hujui? Ah, basi kumbe hapo sawa. Kwa sababu uliona kabla sasa sija perform. Kwa hiyo nilijua wewe unajua afu umekaa kimya. Kwa point kubwa ni kwamba mimi Simba unajua naipenda mwenyewe. Mimi rafiki yangu ni Mo Dewji. Mimi nikiwa karibu na Mo Dewji basi karibu sana niko karibu na Simba. Yaani kwa mimi sitaki hata kiongozi wote wa Simba nicheke. Ndio maana mimi nina namba ya Mo Dewji tu kwenye simu yangu, yaani sina namba ya mtu mwingine wote kiongozi wa Simba. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi kuwa karibu na Mo basi nipo karibu na Simba bila kujali na moja au nyingine. Ndio maana nikamwambia wale, mimi Mo Dewji akiniambia tuenda ka perform, mimi siulizi hela wala siulizi nani. Mimi naenda kutoka perform kwa sababu Mo Dewji ni rafiki yangu.
Ina maana siku ile kiongozi ambaye alikupigia wewe simu kufika kwenye Simba Day alikuwa ni Mo Dewji?
Ah, sio, ni viongozi wengine. Lakini kwa sababu wewe umeniambia swala la ukaribu na Simba na viongozi wa Simba au karibu wa Simba, lakini kama mimi kwa karibu tu na Mo basi nipo karibu na Simba. Lakini swala la tamasha la Simba Day alikuwa anajua kama naenda kuperform, na nafikiri yeye ndo kasema kwamba lazima huyu jamaa awepo kwa sababu ni kipenzi cha wana Simba pia. Yeah.
Captain, hapa katikati umerudi vizuri ukiwa na Kontawa. Watu walienjoy sana kwenye kile ambacho umekifanya. Transformation ni nzuri kwa sababu watu hawajakuzoea kwenye upande huo, lakini pia ukaja na ngoma zako wewe mwenyewe, of course watu wameendelea kukupokea vizuri. So far ni kitu gani ambacho kilikuwa kikwamisha nyuma, pengine labda Tunda kwenye upande wa muziki kama ulikuwa haupi time hivyo na mashabiki walikuwa wanatamani zaidi kukusikia?
Yeah, unajua kitu kikubwa ni kwamba sisi sasa hivi tushakuwa madingi ujue.
Yaani sisi tu mimi sasa hivi huwezi kunifananisha na Kontawa ujue. I have a family, there is business na nini. Kwa hiyo sometimes inabidi na ujue mpaka ndoa sasa hivi inadumu, ujue kuna heshima ya ndoa ujue lazima iwepo. Kwa ukiwa busy sana na muziki, yani mimi nikitengeneza hit sasa hivi siwezi yani kama sasa hivi hapa hit nimetengeneza, unakuta kabisa kwamba nyumbani sky yani. Kwa hiyo kushangaa ni miaka 8 huna mtoto ujue. Kwa sababu wewe kila siku mke wako ndio ndoa bibi ipe time kidogo, kila siku honeymoon. Kwa hiyo yani kuna muda niliachana na muziki, nikawa niko busy tu na familia, na nalinda heshima ya familia, naweka biashara sawa, familia bila muziki naweza kuishi pia. Kwa hiyo nilivyoona kama huu time inatosha kuweka heshima ndani ya ndoa, basi nikaona sasa hivi ni muda wa kutoa hit after hit. Kwa hiyo natoka, kwa sababu mimi muziki naujua na najua mashabiki zangu wanataka nini. Kwa muda mwingine nataka nikikaa kimya, naweza nikakaa kimya nikatoa tu jiwe ambalo nikasema hii jiwe ngoja liende tu, yani usionekane kama haufanyi kabisa muziki. Lakini kama niamua kufanya hits, basi ujue nafanya hits na dunia naishukua au naichukua dunia Tanzania nzima kwa sababu ya hit yangu, kwa sababu najua niguse wapi, niguse wapi ili niwe katika muziki.
Mkongo mwenzio TID alizungumza kuhusiana na vijana ambao wanachipukia sasa hivi. Ni kama vijana wanakuwa na wanapata kiburi wakishapata ile airtime, watu wanawafuatilia zaidi na nini, mkiwatafuta kwenye ajili ya kufanya nao kazi wanakuwa kidogo wanaringaringa na nini. Wewe umefanya kazi na Kontawa, pengine labda kuna wengine ambao umefanya nao alafu haujafanya, I mean hazijatoka. So far ukiwaona hawa vijana wanafanya kazi sasa hivi, kuna namna yoyote Captain heshima inakosekana?
Yaani ujue kumchukulia mtu, kumchukulia legend, hela ya msanii mdogo akaichukua kwa msanii mkubwa. Yaani mfano Tunda, unaona kwa wewe bwana fulani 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 bosi wenu Tunda. Kwa hiyo bwana muandaje bwana Tunda kibunda hiki hapa bwana utamlipa fulani fulani fulani. Yaani wale wajua kwa bosi wake wewe fulani, wewe bosi wenu Juma Nature, bosi wenu TID, hawezi kutadharau. Kwa sababu wajua dharau inatokea kwa sababu mimi kwa sababu mimi nina hela kushinda fulani. Ananiambia kitu mimi. Mimi nina hela kushinda wanabii kitu. Hiyo dharau inaanzia pale.
Na ni kama Tunda wewe ndio miongoni mwa wasanii ambao wameshtukia kwamba naweza muziki usiwe mchongo hivyo, tutengeneze mazingira mengine pembeni, biashara na nini na vitu kama hivyo. Kuna wasanii ambao wapo walikuwepo zamani, lakini maisha yao tunaona ni sio hivyo, na hiyo ndio inapelekea hata hao wadogo wanasema kwamba bana, mabrother wanakuwa na jealous kwa sababu wanaona sisi tumefanikiwa, wao mazingira kidogo yamecheza. Kwa hiyo ndio maana kama wanakuwa na chuki na vitu kama hivyo.
Hamna, unajua kufanikiwa na kutofanikiwa ni akili tu ya mtu. Mimi yani kufanikiwa na kutofanikiwa, mimi heshima haitokani na kufanikiwa na kutofanikiwa. Yani vitu vitu tofauti hapo. Kwa hiyo ukimkuta legend hajafanikiwa lakini nikakuzidi, yani usije ukamdharau eti kwa sababu tu hajafanikiwa. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba hamna mtu mwenye chuki. Ukubwa tu ni kwamba the way unavyomchukulia mtu ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kwenye maisha ya binadamu ujue kila mtu akipata hela ana aim yake, ni kwamba mimi nikipata hela na kunywa pombe na washikaji nikalewa nika enjoy nachukua madem, lakini mwingine mimi bwana aim yangu bwana, mimi bwana najenga kibanda changu hapa na biashara zangu mimi. Kwa hiyo ni akili tu ya mtu au watu ambao wamemzunguka. Kwa hiyo ukiona mtu msanii legend kafanikiwa, ujue ni akili yake na watu ambao wamemzunguka pia. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu watu wamemzunguka walikuwa mimi kwa sababu ilikuwa kuna brother yangu mmoja hivi nikimpa yangu anishikie, niko na mpa yangu anishikie, niko nataka ninunue gari. Kipindi kile nilikuwa muda kidogo, yani gari kwa kutoka milioni 22 hivi. Kwa nikampa, nikamkabidhi hela, namkabidhi hela, namkabidhi hela, namkabidhi hela, ilipofika milioni 20 nikamwambia bwana kanitolea hela yangu bwana. Mimi milioni 2 bwana naipata fasa naekeza kwenye gari. Akamwambia wewe njoo hapa, ona kiwanja hiki chako, kiwanja hiki chako, kiwanja hiki chako, kiwanja hiki chako, kiwanja hiki, viwanja vitano hivi, milioni 20 imeisha. Hey! Mimi kuna kitu kingine bana, utaki basi. Tulinunuliana ule miaka kama mitatu sasa tujaongea. Lakini sasa hivi naona faida yake. Kiwanja kimoja nilinunua milioni 4, sijui milioni 4 nilinunua. This time mtu anabeba kuna milioni 40 hapa ndio uchukue kiwanja. Kwa hiyo ni najua thamani yake kwa sababu ni jamani kwa yaani kwa siku kuna kiwanja viwili nimeviuza, nikampa zaidi ya milioni 6. Kwa hiyo yani kuona yani mimi watu walikuwa wanakuona kama wewe kiazi. Kumbe. Kwa hiyo yani unakuta watu kama hao, kwa watu wa kuzunguka pia wanakuwa kwa moja au nyingine. Kwa mtu kama huyo anaitwa Basu.
Yuko pale, yeye amejenga, anapenda kujenga huyo. Yuko Mbezi pale. Shout out brother Basu kwa kitu ambacho amekifanya, yaani sasa hivi nalinga sasa hivi. Yaani nalinga.
Na wengi wanasema wewe unafeli hapo kipindi ambacho watu wanapiga hela na nini, ndio kipindi ambacho mtu anafikiria kula bata, hasa kwa watu maarufu. Pengine ukikutana na mtu kama wewe unaweza kumshauri nini, kwa sababu wewe tayari una experience ambayo umepitia, umeona faida yake pia.
Yaani na mimi, yani hata mimi nilikuwa miongoni mwa hao ambao hiyo tukio lilikuwa yamewakuta. Lakini point kubwa ni kwamba watu wananizunguka, watu ambao wanashika hela zangu, watu ambao ndio wanakutana, watu wana akili nyingi. Lakini kitu kikubwa ni kwamba kipindi kile wasanii wote wa Bongo Flava ambao wamehit walikuwa wanaamini wanaweza kutengeneza hit miaka yao yote mpaka wanakufa. That's why hata hela ikija hatuithamini kwa sababu tunajua itakuja, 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 itakuja. Kwa hiyo unakuta ikikata haiji, unaomba, ona hii. Ukikumbuka ndio stress zinakuja, mchongo unakuwa umeishia hapo. Kwa point kubwa ni kwamba tulikuwa tunaamini tunaweza kutengeneza hit miaka yote. Kumbe anyways muziki hauko hivyo. Na zamani ilikuwa hit 10, hit 20. Ndio zamani unasikia Professor J kahiti, Tunda kahiti, Juma Nature kahiti, Dully kahiti, kahiti. This time iko tofauti ujue. Sasa hivi ndio anaita watu watatu, wawili. Hao hao ujue wawili miaka mitatu na watu wawili. Kwa hiyo this time mchongo umebadilika. Kwa hiyo point imebadilika. Ndio maana kuna wasanii wengi wanakuwa kama hawako sawa hivi kwa sababu walichotarajia na sicho ambacho wanakiona sasa hivi. Yeah.
Sawa, Captain bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Nafikiri tumepiga story nyingi sana hapa na tumekumbuka mbali mpaka umetuelezea kipindi ambacho ulikuwa unawekeza pesa ukijua kwamba
Na kuchukua ndinga nitese napewa viwanja, nilinuna sana. Lakini this time naona umuhimu wake viwanja. Kwa hiyo naona kabisa kwamba vijana sasa hivi ambao wanachipukia wanapata hela kupitia muziki, wajaribu kuweka tu bajeti zao vizuri, hii ya kutanua, hii ya kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki. Mimi sasa hivi mimi nina akaunti za benki za nyingi, lakini na hii hapa ya familia, hii ya mwanangu fulani, hii ya mwanangu fulani, nikipata show nagawa.
tumefikia huko.
Nagawa hii, yaani kabla kiingia hela show nampa mtu anajua anatanya pa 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 pa, yabaki hapa na kunyweni wanangu. Kwa hiyo kuna mimi kuna account na miaka nao kama 8 sijaigusa.
Kwa haraka haraka tukikusanya hivyo tunaweza Tunda kawa na utajiri hata kumiliki kiasi gani?
Siwezi kwa sababu yani siwezi kujua, lakini kuna account, kwa account mbili siwezi gusa muda mrefu. Moja tangu nioe. Tangu nioe nikasema, ndio sija kanishinda kakosa la kula hapa. Nikanawekeza tu, yani nitakuipata na nitia pale hata nikitia shilingi 50,000, hata nikitia laki. Lakini na kuna account kama vile nacheza mchezo, kuna account yangu moja kila Jumatatu naweka 50,000, Jumatano naweka 50,000, Ijumaa naweka 50,000. Na miaka miwili hiyo sijaigusa.
Kama kiko.
Kama kikoba yani. Mpaka sasa hivi wewe mbona huje kutoa hela huko? Au kwa kutaka umekufa wenyewe hata hajui, na tunaona simu tunaweka mchongo unaisha. Kwa hiyo ni kuna vile hela ambavyo vipo na vitengeneza, yani mlaji tu sitaki njaa yani. Unajua njaa mbaya. Japokuwa rafiki yangu Mo Dewji, lakini njaa mbaya.
Lazima unakuwa kama chawa sasa.
Mimi Mo Dewji, mimi mshikaji wangu, yani mimi sijawahi kumwambia boss naomba hela, sijawahi. Ndio maana mimi rafiki yangu ananiambia mimi nataka nipe mchongo. Kama nimenunua shamba Morogoro, moja hivi nakuja, nimenunua shamba eka 70. Nataka nijue nafanya nini.
Yeye ya kuelekea.
Naelekeza kwa sababu kana juzi nimemsikia hapa mashamba muhimu, nimenunua eka 70 baba. Nakuja muda si mrefu.
Sawa, nikushukuru sana.
Haina noma, nashukuru.